السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بتوفيق الله تبارك وتعالى وقدرته ومشيئته tunaendelea katika darasa yetu ya 10 ambayo unwani yake, title yake, misingi ya kuwasoma na kuwafahamu Maruwati, yani wapokezi wa hadithi. Tumeshaelezea katika darasa ya namba 1 mpaka darasa namba 9 watu tofauti tofauti kama tulivyoelezea. Mtu wa kwanza ambaye tulimzungumzia Al-Humaidi Abdullah ibn Zubairi, tumeshamzungumzia. Tukumbuke kuwa tunasoma misingi ya maruwati wa hadithi kupitia sanadi ambazo zipo ndani ya Sahih al-Bukhari, na tumeanza hadithi ya mwanzo tukamsoma Al-Humaidi Abdullah ibn Zubairi na misingi ya kielimu ambayo iko inayohusiana na Abdullah ibn Zubairi Al-Humaidi tukaizungumza. Tukamzungumza Sufyan ibn Uyayna ambaye ni mwalimu wa Al-Humaidi. Tukamzungumza Yahya ibn Sa'id al-Ansari ambaye ni mwalimu wa Sufyan ibn Uyayna. Tukazungumza kuhusiana na Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi ambaye ni mwalimu wa Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Tukamzungumza Alqamah ibn Waqqas al-Laythi ambaye ni mwalimu wa Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Tukamzungumza Umar ibn al-Khattab ambaye ni mwalimu wa Alqama. Kisha tukaingia katika hadithi namba 2 ambayo mtu wa mwanzo sisi tulimzungumzia ni Abdullah ibn Yusuf ambaye tulianza naye katika hadithi namba 2. Kisha tukamzungumza Imam Malik ambaye Imam Malik ndiyo mwalimu wa Abdullah ibn Yusuf. Kisha tukamzungumzia Hisham ibn Urwa ambaye ni mwalimu wa Imam Malik. Kisha tukamzungumzia baba yake Urwa ibn Zubair ambaye ni mzazi wa Hisham na vile vile ni shekhe wake. Na leo tunaendelea katika darasa yetu ya kusoma misingi ya maruwati wa hadithi kupitia sanadi ambazo zipo ndani ya Sahih al-Bukhari. Tumebakiwa katika hadithi namba 2 na Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo tutamsoma Aisha na tutaendelea kwa wale maruwati wengine ambao wanafuata. Taratibu zetu za kusoma misingi ya maruwati wa hadithi taban ni kama ambavyo tumeelezea kwa mtu ambaye aliwahi darasa namba 1 mpaka namba 9 atakuwa kaelewa. Sisi kwanza tunasoma al-ismu, jina. Rawi wetu jina lake anaitwa nani? Ni Aisha tu bintu Abi Bakr as-Siddiq. Aisha binti Abi Bakar ambaye Abu Bakar jina lake anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa. Abdullah ibn Abi Quhafa ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b, معروف Abu Bakari as-Siddiq. Laqab ya Aisha radhiyallahu anha alikuwa akiitwa Ummul Mu'minin au Al-Humaira, mama wa waumini au Al-Humaira kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye rangi yake ni mwekundu sana. Kunia yake anaitwa Ummu Abdillah. Katika hii kunia ya Aisha radhiallahu anha kuna baadhi ya kauli za ahlul ilmi kuwa Aisha aliwahi kubeba ujauzito ambaye ikaharibika, na kile alichokuwa ametarajia kukipata akakiita Abdullah.
Na baadhi yao wanasema kuwa hakupata Aisha radhiallahu anha kubeba ujauzito, hii ni kunia tu, na nisba yake ni At-Taymiyya al-Qurashiyya al-Makkiyya, tabaka namba 1. Mji ambao alikuwa akikaa Aisha ni Madina, kifariki mwaka 57 Hijiria na inasemekana 58. Kuhusiana na Aisha radhiallahu anha, katika vipengele vya msingi kwa kesi ambavyo tutavisoma, taban ni kwanza, jina lake ni Aisha. Katika jina la Aisha kunasibishwa kwa Abu Bakari As-Siddiq. Kuna faida gani? Kuna faida katika kipengele ambacho kipo katika fani ya kusoma maruwat kwenye familia za maulama wa hadithi. Abu Bakr As-Siddiq alikuwa ni rawi katika maruwati wa hadithi na Aisha alikuwa ni rawi. Kwa hiyo hii ni familia kwanza, kwamba Aisha baba yake Aisha anaitwa Abu Bakari As-Siddiq. Kwa hiyo baba mtu na mtoto wote ni katika ahli hadithi. Kwa hiyo hii ni nukta ya mwanzo ya msingi katika kufahamu ruwati wa hadithi. Basi ukifahamu kuwa mtoto na baba yake wote walikuwa ni katika maruwati wa hadithi, basi hii ni sharafu katika familia hiyo. Lakini vile vile kuitwa mama wa waumini, kumbe Aisha radhiallahu anha, kwa nini akaitwa mama wa waumini? Kwa sababu ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama ni mke wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi vile vile ni nukta za msingi sisi kuweza kuzifahamu katika maruwat, kwa sababu marawi wa hadithi katika mambo nyeti ni kufahamu sifa zao na ukaribu na watu waliokuwa ni mashuhur, wale watu ambao wanafahamika katika uthiqa na daraja ya juu katika ilmu na taqwa. Kwa hiyo Aisha ni mama wa waumini aliyolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo nafasi yake katika maruwat iko vipi? Iko kuwa yeye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na faida ya kufahamu ukaribu wa Aisha na Mtume ni kuwa sisi tukipata hadithi kutoka kwa Aisha akizungumzia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasa zile ambazo zinahusu ndani ya nyumba, habari za Aisha zinakuwa aqwa, zinapata nguvu zaidi kuliko habari ya yoyote yule ambaye sio katika watu waliokuwa wanaishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumba moja. Yani Aisha anaposimulia habari ya kukoga janaba, Mtume alikuwa akikoga vipi, na Abu Huraira radhiyallahu anhu akasimulia, basi hadithi ya Aisha inakuwa ina nguvu katika masimulizi, kwa sababu yeye alikuwa akimuona Mtume anakosha vipi sehemu zake za siri na kitu kama hicho. Kwa hiyo ule ukaribu na Mtume sallallahu alayhi wasallama unakuwa ni ukaribu ambao unatengeneza kitu kinachoitwa athbat, yani katika misingi ya kufahamu ruwatu wa hadithi kuna kitu kinaitwa athbatu talamidhi arrawi, yani wale wanafunzi waliolazimiana sana na wanaofahamu kiundani zaidi hadithi za yule msimulizi huitwa athbat talamidhi. Kwa hiyo Aisha atakuwa ni katika athbatu talamidhi nabii sallallahu alayhi wasallama, na ndiyo maana Abu Musa al-Ash'ari, Abu Huraira na wengine katika masahaba walikuwa wakirudi kwake Aisha radhiallahu anha wakichukua kile ambacho kwamba Aisha anakisimulia. Kwa nini? Kwa sababu Aisha alikuwa athbat, alikuwa ni sahaba ambaye kalazimiana zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ile kufahamu katika ummu almu'minin, mama waumini, kuna faida gani? Kuna faida hii, laqab hii inatupa picha sisi kuonesha ukaribu wa Aisha na Mtume. Tunapopata ukaribu wa Aisha na Mtume, ndiyo kunazalikana ile sifa Ambayo ipo katika misingi ya maruwat inayoitwa athbat, kuwa Aisha amjua zaidi kwa sababu ndiyo kalazimiana naye zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale ambayo Aisha radhiallahu anha atayasimulia au kayasimulia yanayolazimiana hasa na mazingira ya ndani ya nyumba au katika baadhi ya mambo ambayo Aisha anayajua, na ndiyo maana Abu Huraira na Abu Musa na wengine katika mafuqaha wa kisahaba walikuwa wakirudi kwake kwa sababu yeye wanamfahamu kuwa kalazimiana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa kuna msingi unaoitwa min athbat talamidhi, lakini vile vile kuna msingi wa familia kwa Aisha na baba yake wote katika maruwat. Kwa hiyo hii ni familia ya maulama wa hadithi. Lakini vile vile Ummu Abdillah kunia, ikiwa Aisha radhiallahu anha hakupata mtoto lakini ana kunia, basi vile vile sisi tunaweza tukakutana maruwati wengine wana kunia zao lakini hawana mtoto, wana kunia lakini kef hawana mtoto. Kwa ina maana katika nukta za msingi, miongoni mwa nukta ambazo hutumika katika kuwafahamu marawi basi ni kunia zao. Yani wanaweza kufanana maruwat katika majina, basi sisi tukawatofautisha kupitia kunia zao. Wanaweza kufahamu maruwat katika majina na kunia, sisi tukatofautisha katika watoto wao, kwamba huyu anaitwa Ummu Abdillah lakini hakuwa na mtoto, na huyu anaitwa Ummu Abdillah ana mtoto. Kwa hiyo mwenye mtoto basi maana yake sio thiqa, na huyu ambaye hana mtoto ndiyo thiqa. Kwa hiyo kwenye ile kunia ile na natija ya kunia yenyewe, je, hii kunia inanasibiana na mtoto au ni kunia tu mtu hana mtoto? Basi vile vile ni kipengele cha msingi. Lakini tunapofahamu kuwa yeye ni Al-Qurashia Al-Makia At-Taimia Al-Qurashia Al-Makia, kwa Aisha radhiallahu anha alikuwa ni Mquraish. Sasa hapa kuna nukta nyingine katika kuelewa habari za Marwat iko kama Aisha ni Al-Qurashia Al-Makia, ni Mquraish wa Makka, katika kipengele cha mji aliyokuwa akikaa, basi Al-Madina, Aisha alikuwa akikaa Madina. Aisha ni mtu wa Makka, kazaliwa Makka, kafikaje Madina? Na kutambulika kwake Aisha, ilmu yake na maarifa yake ametambulika akiwa yupo katika mji wa Madina. Ina maana hapa kuna msingi mwingine katika kuelewa marawat unaitwa ar-rihlatu, rihla, safari ambayo anaifunga mtu katika maisha yake kuelekea katika mji kwenda kutafuta ilmu. Kwa hiyo mji aliyozaliwa Aisha ni Makka, mji aliyotambulikana ameshakuwa sasa na watu walikuwa wakichukua ilmu kwake ni Madina, na baina ya Makka na Madina ni masafa. Basi maana yake hapa hutambulika kwa Aisha radhiallahu anha alifanya kitu ambacho kwamba kinaitwa ni rihla. Lakini katika misingi ya maruwatu wa hadith kuna kitu kinaitwa nazilu kadha. Nazilu yani anaweza kuwa mtu asili yake ni Kenya, akatoka akaja Tanzania, akakaa muda mrefu, akasomesha, akafariki. Basi watu husema kwa fulanu nazilu Tanzania. Ukiliona neno hili katika tarajim za marwat kuwa nazilu Baghdad, nazilu kadhaa wa kadhaa, basi fahamu kuwa hiyo nazil Baghdad, yani asili yake hasa si mtu wa Baghdad. Nazil Makka asili yake si mtu wa Makka, nazilu al-Madina asili yake si mtu wa Madina. Kwa hiyo na Aisha radhiallahu anha nazilu al-Madina, yani maana yake asili yake sio Madina. Kwa hiyo hii nazilu kadha ni nukta ambayo hutumika sana katika maruwat kuelezewa kwa fulani nazilu Misr, kwa yeye ni nazilu Misri, yani maana yake alizaliwa mahala, ima aliondoka ni mdogo au ameshakuwa akabakia katika mji mwingine mpaka akafariki huko. Kwa hiyo ndio huitwa nazilu kadha, yani baadaye hutajwa ule mji kwa nazilu Baghdad, nazilu Iraq, nazilu Zanzibar. Mtu asili yake ni Saudia, kaja Zanzibar kusomesha, kakaa miaka 10 20, akafariki hapo.
Basi watu watasema kuwa fulani ibn fulani nazilu Zanzibar, yani sio asili yake. Kwa hiyo tukitizama tu hapa kuhusiana na habari ya Aisha mpaka sasa hivi tutakuta kuwa tumesoma misingi mbalimbali ambayo hutumika kwa ajili ya kuwaelewa maruwat kama familia zao, lakini vile vile kunia zao, lakini vile vile laqab zao ambazo zinaelezea sifa maalum walizokuwa nazo, kama Aisha laqab yake kuwa ni Ummu al-Mu'minin, sifa yake hii inaonyesha kuwa alikuwa ni mulazim li Nabii sallallahu alayhi wasallam, bal alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, bali alikuwa ni marja ya masahaba katika kadhia mbalimbali za kifiqhi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa min athbat talamidhi Nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hapa tumepata vile vile kuwa yeye ni katika athbat talamidh, lakini tukatazama vile vile kuhusiana na kunia yake Umu Abdillah, tukakuta baadhi ya wakati anaweza mtu kupewa kunia aliyekuwa hana mtoto. Kwa hiyo sio kila maruwati ambao wana kunia, au sio maruwati wote wenye kunia basi wana watoto. Lakini vile vile tulipojua kuwa yeye ni Mquraish alafu ni mtu wa Makka, lakini alikuwa akikaa katika mji wa Madina, tukapata vile vile nukta kuwa hapa ndani kuna rihla, kuna safari ambazo hufungwa na ahlul ilmi kutoka katika miji yao kwenda katika miji mingine kutafuta elimu. Lakini vile vile kupitia hii Al-Qurashia Al-Makia, yeye ni Mquraish mtu wa Makka, lakini alikuwa akiishi Madina. Kuna kitu hapa ambacho kipo kama tulivyoelezea ambacho ni nazilu kadha. Hili neno nazilu kadha ni katika maneno muhimu sana talibul ilm, hasa talib yule ambaye anatafuta ilmu ya maruwatu wa hadithi afahamu kuwa neno nazilu kadha yani inajulisha kuwa huyu mtu alikuwa ana mji wake kisha akaenda katika mji fulani, kwa hiyo unasibishwa nao mji ule kwa neno kuwa nazilu kadha. Kama sisi tuko Dodoma sasa hivi, kwa hiyo kwa wakati huu tutakuwa nazilu Dodoma. Yani maana yake mtu akisikia tu kwa Abuu Raifah Rahim ibn Ali ibn Umar ibn Mujahid ibn Umar Az-Zanjibari nazilu Dodoma, yani maana yake asili yake sio Dodoma, basi huyo asili yake ni Zanzibar, lakini yuko Dodoma kwa harakati za kielimu, na pengine mtu kakaa muda mrefu hapo na kitu kama hicho. Kwa hiyo itakapofikia wakati akastahiki mtu basi huwa hivyo. Kwa hiyo wale ambao wanakaa katika miji miaka mingi mpaka wanafariki katika miji hiyo, wana asili zao. Kama ni mtu yuko UK au yuko mahala kokote, basi maana yake kama yupo katika mji basi itakuwa nazilu kadha, yani maana yake huyu mtu sio asili yake. Kwa hiyo tukija katika kipengele chingine vile vile ambacho kinamhusu Aisha radhiallahu anha ni kuhusiana na wakati ambao kafariki Aisha. Ina maana sisi tutakachokifanya ni kuangalia tu Aisha radhiallahu anha kama kafariki mwaka 57 Hijiria au mwaka 58. Wale matabiina wote ambao waliishi katika miaka hii, walioishi katika mji wa Madina na ile miji ambayo inafahamika kwa Aisha radhiallahu anha alikuweko, basi kuna possibility, uwezekano wa wao kupokea au kusikia kwa Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo mwaka wa kufa ni muhimu sana, na sisi tayari huko muhadhara ambao tulielezea masala muhimu sana katika kufahamu mwaka wa kufa rawi katika marwatu wa hadithi. Huko muhadhara sisi tulielezea vipengele vingi vingi, yani faida ya kufahamu mwaka wa kufa rawi katika maruwati wa hadithi. Kwa hiyo yule ambaye atahitaji hiyo darasa iko katika Telegram, katika sehemu zetu ambazo sisi tunaweka darasa ya Maghfiratu Talib al-Ilm au katika markazi ya hadithi wal athar. Baada ya kufahamu nukta hizo, miongoni mwa nukta za msingi ambazo zinamsaidia yule mwenye kusoma taratibu za maruwatu wa hadithi kuelewa, kisha tunakuja nukta nyingine ambazo ni nukta za msingi vile vile. Taban tufahamu kuwa mambo muhimu sana katika kuelewa taratibu za maruwat au mambo muhimu ya kuyatafuta ni sifa za rawi katika upande wa kielimu. Alikuwa ni mtu wa tafsiri, mtu wa hadithi, na vipi wale ambao walikuwa naye katika wakati wake walikuwa wakimfahamu, au ye alikuwa na juhudi gani za kidawa. Mfano Aisha radhiallahu anha, kama alivyosimulia Imam Adh-Dhahabi katika mambo aliyosimulia, anasema wa hiya afqahu nisa'i al-umma, alikuwa Aisha radhiallahu anha ni katika wanawake waliokuwa mafaqih katika umma, yani alikuwa afqahu nisa'i al-umma katika ummati Muhammad wote. Basi Aisha alikuwa Ni mwanamke ambaye ana fiqhi zaidi. Tumeelewana vizuri katika upande wa wanawake, yeye alikuwa ana fiqhi zaidi. Hii ni nukta ambayo tunaweza tukasema kuwa ni taadil. Tumeelewana vizuri, hii ni tazkia taadil. Na Imam Adh-Dhahabi bila shaka kanakili haya kutoka katika vitabu mbalimbali ambavyo vimeelezea kwenye nukta ya kuolewa kwa Aisha alikuwa ni katika wanawake mafuqaha. Hapa kuna vipengele viwili, ima kutumia msingi wa karibu ambao ni kauli za ahlul ilmi wanavyoelezea kwa Aisha alikuwa ni katika afqahu nisa, au kutumia msingi wa mbali ambao unahitaji mtu awe na maarifa katika kuelewa misingi wanayoitumia maulama katika kumpa mtu taadil au tajrih, kumjeruhi mtu au kumfanyia mtu taadil. Na taadil ni kumpa mtu sifa ambayo inamnyanyua katika daraja na tajrih ni kumjeruhi mtu, kumpa sifa ambayo yani inamdidimiza, yani maana yake inampeleka chini. Baada ya kuwa yupo katika daraja ya juu, basi ina maana sasa akapungua ile daraja yake. Kwa hiyo ikiwa mtu ana maarifa ataangalia kuwa Abu Musa al-Ash'ari ni katika mafuqaha wa kisahaba, lakini vile vile Abu Huraira na wengine kina Ummu Salama, lakini hawa walikuwa wakirudi kwa Aisha radhiallahu anha kwa ajili ya kuchukua ilmu na fiqh. Bila shaka badali hawa walikuwa ni katika ahlul ilmi wa kisahaba. Baada ya kufariki Mtume walikuwa wakirudi kwa Aisha. Kama hao walikuwa ni maulama, basi Aisha radhiallahu anha alikuwa na ilmu nyingi zaidi ya fiqh na katika uelewa wa mambo. Ina maana kama hao ni mafuqaha, kwa sababu Abu Huraira vile vile ni katika maulama wa Madina. Kwa hiyo kama Abu Huraira ni katika maulama wa Madina na alikuwa akirudi kwa Aisha kuchukua ilmu, ina maana Aisha yeye atafahamika kuwa alikuwa ni mtu mwenye fiqh kubwa sana. Ina maana sasa ima aseme mmoja katika maulama kwa Aisha alikuwa ni katika mafuqaha, au kupitia athar mbalimbali zilizopokelewa kwa wanafunzi wake waliosoma kwake ambao vile vile wametambulika kuwa ni katika mafuqaha na wanasoma kwake aliyekuwa ni mafuqaha. Basi ina maana mtu hapo hupata taadili, yani maana yake hupata sifa ya kuwa yeye ana daraja fulani. Mfano tujalie kuna mtu hakuna mmoja katika maulama, hakuna yote katika maulama aliyosema huyu mtu ni katika ahlu alhadith, yani katika mahufadh, au katika tukisema ahlu alhadith ni katika watu ambao yani maana yake wana daraja katika fani ya hadithi. Hakuna mtu aliyosema katika wakati wake mpaka akafariki, akakaa pengine miaka 10, 15, kisha wakatokezea watu ni maulama katika elimu ya hadithi, kisha wakaambiwa kwani nyinyi mmesoma wapi? Wakasema tumesoma kwa fulani. Ina maana sasa watu watasema huyu fulani alikuwa ni katika ahlu alhadith. Kwa nini? Kwa sababu ya kuonekana wale wanafunzi wake ilmu zao na maarifa yao ni makubwa katika fani ya hadithi, kisha wanasema sisi tumesoma kwa fulani, hata kama haijapatikana kauli kwa wakati wake ule wamoja katika maulama kusema kuwa fulani katika ahli hadithi, lakini ile natija ya ilmu yake kupitia wanafunzi wake, basi maana yake hutambulishwa kuwa huyu alikuwa ni katika ahli hadithi. Kwa hiyo vile vile katika tarajib za marwatu wa hadithi unaweza kuona mmoja katika maulama ana msifu fulani alikuwa ni katika mafuqaha. Wewe ukitafuta kauli huwezi kukuta kauli yoyote katika maulama waliokuwa wakati wake wakisema kuwa fulani katika mafuqaha, huwezi kupata. Lakini kwa nini huyo akasema? Kama unajua misingi ya kufanyia taadil marwat, basi ina maana kupitia wanafunzi wa yule walioonekana ni mafuqaha wakaelezea katika vitabu vyao kuwa wamechukua fiqh kwa mtu fulani, basi huyo mtu kupitia wale wanafunzi, basi yeye hupewa ile tazkia au hufanyiwa taadil kwa huyo alikuwa ni katika mafuqaha. Kwa hiyo na vile vile katika fani ya hadithi. Sasa Aisha radhiallahu anha yeye ni katika afqahu nisa'i al-umma, ni katika wanawake waliokuwa na fiqh sana. Kwa hiyo hata kama hujamsikia yote katika masahaba, lakini kupitia wale masahaba waliokuwa wakienda kwake kuchukua elimu ya fiqh, basi ionyeshe kwa Aisha alikuwa ni mwanamke mwenye fiqh sana. Kwa hiyo Aisha radhiallahu anha, vile vile Imam Ibn Hajari Al-Asqalani katika Taqrib at-Tahdhib kazungumza kuwa afqahu an-nisa mutlaqan, Aisha alikuwa ni katika wanawake wenye fiqh zaidi kuliko wanawake wote mutlaqan, yani hii ni kauli ya moja kwa moja, bali alikuwa ni katika bora wa wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ukimtoa Khadija kuna khilaf mbele ya ahli ilmi baina Aisha na Khadija, nani aliyekuwa bora zaidi?
Hapa kuna kauli mbalimbali za maulama wakizungumza jambo hili, nani bora katika Aisha na Khadija, nani aliyokuwa bora zaidi. Lakini Imam Az-Zuhri, ukimtaja Az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri ni katika maulama wa kitabiina ambaye naye ni Mquraish vile vile, aliyekuwa katika mji wa Madina. Katika nukta za msingi ambazo zinaweza kukutambulisha nafasi ya mmoja katika maruwat au katika ahlul ilmi, daraja yake ya elimu, angalia nani ambaye anamsifu. Kwa hiyo ina maana hapa tutakuja katika msingi mwingine ili tuweze kuelewa maruwat na nafasi zao. Tunaangalia wale wanaomsifu yule rawi wana sifa gani, kwanza wao wenye wao ni akina nani, tofauti na sasa hivi wengi katika watu utamsikia mtu anasema fulani bwana ana ilmu katika tafsiri, yani yule ni alim. Lakini ukimtazama huyo mtu ambaye asema hivyo, yeye hajui usulu tafsiri wala hajui chochote katika tafsiri. Yeye anapenda tu yule mtu anavyozungumza, basi tena anampa tazkia. Tazkia hazitolewi kwa watu ambao hawana maarifa na misingi ya kielimu. Tumeelewana vizuri? Kuna tofauti kati ya kumsifu mtu sifa zile ambazo unaona dhahiri yake na kumsifu mtu katika kumpa tazkia ambayo humpelekea yeye sasa kuwa umda tegemezi katika kadhia mbalimbali za kidini na mambo ya kisheria. Unaposema kuwa shekhe fulani bwana, yani yule ana ilmu kubwa sana katika tafsiri, maana yake unawaambia watu wakitaka somo la tafsiri warudi kwake, ndo maana yake. Sasa je, wewe unaijua tafsiri? Yani wewe ni katika watu ambao wana vigezo vya kumfanyia taadili mtu, kumpa tazkia mtu? Kama huna, basi angalia misingi ya ahlul ilm. Muhammad ibn Shihab az-Zuhri ni katika maulama ambao yeye hakuwa akiacha chochote katika akhbar, ila alikuwa akiandika. Alipoagizwa na Umar ibn Abdul Aziz kuandika sunna. Muhammad ibn Shihab az-Zuhri ni katika maulama wakubwa sana wa kitabiina waliofanya juhudi ya kukusanya sunna, waliokuwa na ilmu kubwa sana. Muhammad ibn Shihab ni katika maulama wa mji wa Madina, katika maulama wa kitabiina katika mji wa Madina, matabiina wadogo. Muhammad ibn Shihab alikuweko. Katika matabiina wakubwa walikuwepo kina Said ibn Musayyab, na katika matabiina ambao walikuwa vile vile walikuweko wakati na kati walikuweko kina Urwa ibn Zubair, na katika matabiina wadogo walikuweko kina Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Kwa hiyo yeye vile vile ni katika maulama wa kitabiina wadogo. Sasa tusikilize kauli yake akitoa tazkia, hali ya kuwa yeye ni katika watu ambao wana sifa za kumpa tazkia mtu, na tazkia ya mtu mwenye maarifa na misingi ya kielimu anapoitoa kwa mtu, hii tazkia ndiyo huzingatiwa. Na jarhu ya mtu ambaye ana misingi ya kielimu anapoitoa kwa mtu, hii jarhu baada ya kuelezewa, yani ya kuelezea sababu za jarhi yake, basi maana yake kwa sababu anafahamu ile misingi huzingatiwa. Sio kila anayesema kuwa huyu shekhe bwana hajui, basi watu wote wanasema fulani kasema. Angaliwe fulani ni nani. Ibn Shihab yasema lau jumia ilmu Aisha, lait kama ingelikusanywa elimu ya Aisha ila ilmi jamii azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam, ikakusanywa ilmu ya Aisha ikachukuliwa ikaingizwa katika elimu za wake zake mtume wote. Elimu ya Aisha ikakusanywa hii hapa, elimu za wake zake mtume sallallahu alayhi wasallam nyingine hizi hapa, au elimu zote zao walizokuwa nazo hizi hapa. Kisha sasa hebu tuziingize katika mizani, tuzipime elimu ya Aisha peke yake na ilmu ya Hafsa, Ummu Salama, Maimuna, wote radhiallahu anhunna. Ukimtoa Aisha, ziwe zipo katika upande mmoja na elimu ya Aisha ipo katika upande mwingine. Anasema Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, Lakana ilmu Aisha afdal, ilmu ya Aisha basi itakuwa tu ni bora. Ilmu ya Aisha itakuwa ni kif, itakuwa ni bora mbele ya ilmu za wake zake Mtume wote, Hafsa, Maimuna, Umu Salama na wengine. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunaelewa vitu viwili vya msingi. Kitu cha kwanza, Ibn Shihab ni katika maulama ambao waliishi katika mji wa Madina. Kwa hiyo bila shaka alikuwa anapata taarifa mbalimbali za ilmu za wale waliokuwepo katika mji wa Madina, katika wake zake Mtume walioondoka na kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa sababu ana ilmu na maarifa, wameshafariki wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu yeye alikuwa na maarifa na wale waliopita katika masahaba na watu mbalimbali. Kwa hiyo anafahamu kuwa ilmu ya Aisha radhiyallahu anha na ilmu za wake zake Mtume wote basi hawamfikii Aisha katika ilmu. Anayesema haya ni Ibn Shihab ambaye yeye mwenyewe ni Mquraish, ni mtu aliyeishi katika mji wa Madina vile vile, na ni katika maulama wakubwa sana katika fani ya hadithi. Lakini vile vile katika tazkia amesema Ata, kanat Aisha, alikuwa Aisha afqahu nnasi, yeye ana fiqhi zaidi. Na kalimatu nnas, na neno annas linakusanya wanawake na wanaume. Yani katika wakati wake Aisha alikuwa na ilmu zaidi ya fiqhi kuliko watu wote. Wa a'lamu nnas, na alikuwa anajua zaidi. Wa ahsanu nnas ra'yan fil amma, na yeye ulikuwa kama utamshauri katika jambo basi atakupa mwongozo mzuri zaidi. Yani hili ni jambo ambalo alikuwa yeye Aisha sifa yake. Ina maana ukisikia mtu anaitwa Amirul Mu'minina fil hadithi, au mtu anaitwa kuwa huyu sasa ndiyo a'lamu nnas, au anapopewa ile tazkia kwa aliyekuwa ana ilmu zaidi kuliko watu wote, basi sisi tunaangalia nani ambaye ampa tazkia, kumbe ni Ata katika maulama. Ina maana hii ni ishara ya kuonesha kuwa Aisha radhiallahu anha alikuwa ana ilmu kubwa sana sana sana, kiasi ambacho maarifa yake yalikuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo vile vile katika mambo ambayo yanatuthibitishia, yanatoa ithbat juu ya ilmu ya Aisha ni habari ambayo kaisimulia Masruq. Masruq rahimahullahu, kuna habari ambayo ameisimulia siku aliyoulizwa, hal kanat Aisha tuhsinu alfaraida, ya Aisha radhiallahu anha alikuwa anajua vizuri elimu ya faraid, anajua vizuri elimu ya faraid. Hivi Aisha alikuwa anaifahamu. Faqala, akasema, walladhi la ilaha ghairu, na hapa na yule ambaye hakuna anastahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. Laqad raaitu al-akabira min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mimi niliwaona wale masahaba wakubwa. Masruq aliwaona masahaba wakubwa kwa sababu yeye ni katika wale ambao walisilimu mapema mno, ni katika wale ambao walisilimu mapema mno katika mukhadaramuna, walisilimu wakati mtume yuko hai. Kwa hiyo bila shaka anasema laqad raaitu, mimi kwa hakika nimewaona au niliwaona al-akabira, wale waliokuwa wakubwa, min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, katika masahaba wa mtume, yasalunaha anil faraidhi, wakimuuliza Aisha kuhusiana na faraid. Kwa hiyo vile vile hii ni tazkia kuwa masahaba wakubwa wanamuuliza Aisha kuhusiana na faraid, na faraid ni vipengele katika vipengele vya kifiqhi. Tumeelewana vizuri eh? Lakini tunamalizia taarifa mbili ambazo zipo zinazohusu Aisha radhiallahu anha, ikiwemo habari ya Urwa ibn Zubairi asema, ma raaitu ahadan a'lama bi fiqhi, sijamuona mtu ajua fiqhi zaidi, wala bitibi, wala ajua mambo ya tiba, wala bishairi, wala mashairi min Aisha, kuliko Aisha radhiallahu anha. Urwa ibn Zubair ambaye tumetanguliza tarjama yake asema sijamuona mtu ajua fiqhi zaidi, wala ajua tiba zaidi, wala ajua mashairi zaidi kuliko Aisha radhiallahu anha.
Ina maana Aisha alikuwa ni faqihun, kwa sababu Urwa sisi tumeshamzungumza, tumeelewana vizuri. Urwa tumeshamzungumza, na unapozungumza kuhusiana na Urwa unamzungumza tabiina ambaye alikuwa ni wakati na kati, bila shaka kapokea kwa masahaba waliokuwa wakubwa. Tumeelewana vizuri, kwa sababu huyu kazaliwa mwanzoni kabisa mwa khilafa ya Uthman ibn Affan, Urwa. Kwa kama kazaliwa mwanzoni mwa khilafa ya Uthman ibn Affan, bila shaka alikuwa na kukutana na masahaba wengi waliokuwa wakubwa. Tumeelewana vizuri, bila shaka alikutana na masahaba wengi waliokuwa wakubwa, wakati ambao ndio kashapata tayari ule ukubwa wa kuona na kuelewa. Kwa hiyo akasema, ma raaitu ahadan, sijamuona mimi yoyote, a'lam bifiqhin wala bitibin wala bishairi min Aisha, ajua zaidi fiqhi wala mambo ya tiba wala mashairi kuliko Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo katika ukamilifu wa kuonesha Aisha alikuwa ni katika wanawake wenye ilmu na maarifa makubwa ni kauli ya Abdullah ibn Qais Abu Musa al-Ash'ari, asema ma ashkala alaina ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amrun qat, alijatutatiza sisi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo lolote hata siku moja. Fasalna anhu Aisha, kisha tukauliza kutokana na jambo hilo kutoka kwa Aisha, tukamuuliza Aisha kuhusiana na jambo hilo. Fasalna anhu, tukauliza kuhusiana na jambo hilo Aisha, tukamuuliza Aisha, illa wajadna indaha minhu ilma, ila sisi tunakuta tu kwa Aisha ana ilmu na maarifa na jambo hilo. Kwa hiyo hii ni kauli ya Abdullah ibn Qais Abu Musa al-Ash'ari akielezea kuhusiana na Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo katika mambo nyeti sana katika misingi ya kuelewa sifa za maruwati, ilmu zao, watu walioishi nao, hadhi zao, katika misingi mikubwa ya kuelewa hayo ni kufahamu kauli za maulamaa walioishi nao, yani wale maulamaa walioishi na maruwati hao, kama Bukhari usikilize kauli za kina Abu Bakar ibn Abi Shayba au kauli za kina Ali ibn al-Madini au Qutaybah ibn Sa'id au kina Imam Muslim. Kama ni kina Imam Malik usikilize kauli za kina Shu'ba, Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Uyayna na vile vile maulama wengine ambao walikuwa ni katika matabiina, kama ni Hasan al-Basri, usikilize kauli za kina Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, usikilize kauli za kina Ibn Sirin, usikilize kauli za kina A'mash na wengine katika matabiina. Kwa hiyo ili uweze kuelewa hadhi na nafasi ya mtu, basi manake nukta ya msingi ni kusikia kauli za maulama, na hizi kauli za maulama zimegawika katika vipengele vingi, na kila kipengele basi maanake kinakuwa kina nguvu kiupande wake. Yani zile tarajim sisi tunazoziona, au kwa sababu tunasomeshana misingi ya kuelewa marwat, tunatakiwa sisi kufahamu kauli za maulama zinazomhusu rawi fulani. Hizi kauli hizi zina nguvu na zina daraja tofauti, yani kila kauli inakuwa hii kauli ina nguvu kuliko kauli nyingine. Yani kuna kauli ya mwanawazuoni akimsifu mwanawazuoni mwingine, ile kauli yake ina nguvu kuliko mwanawazuoni mwingine akimsifu yule mwanawazuoni. Kivipi? Insha Allah, kwa sababu tupo katika silsila ya kusoma misingi ya kuelewa marawat, nategemea leo tumezungumza habari ya Aisha na tumeelezea vipengele vingi sana kuhusiana na Aisha. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo insha Allah biauni llahi tabaraka wa taala tutakuwa hapa tumeshamaliza katika muhadhara wetu wa 10, hadithi namba 2 ambayo ipo katika Sahih Bukhari, kitabu Al-Wahi. Tupo tunasoma tu sanadi na tunaendelea katika hadithi namba 3 ambayo ni hadithi ambayo asema Imam Al-Bukhari rahimahullahu: حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين. Kwa hiyo ni hadithi ya Aisha ambayo ndani yake kuna baadhi ya watu ambao sisi tumeshawasoma akiwemo Urwa pamoja na Aisha radhiallahu anha. Lakini tutakuja kuanza na Yahya ibn Bukairi, na vile vile tutakapomsoma kuna vipengele nyeti sana katika Vipengele vya kuelewa misingi ya maruwatu wa hadithi. Insha Allah tutakuja kuanza naye katika darasa namba 11 tukiwa tupo katika hadithi ya tatu, babu kaifa kana badu alwahyi. Huo ndio mlango. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kwa insha Allah tutakuja kuendelea katika darasa inayofuata tukiwa tuko na rawi ambaye anaitwa Yahya bin Bukairin. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.